Kumuuliza Mungu kwa kilindi sana kwamba hii inamaanisha nini, na ni kuhusu revival. Bwana asifiwe. Amen. Nitaingia Zaburi 85, Psalms 85 verse 6 to 8. Zaburi 85 nitasoma mstari wa 6 hadi wa 8. Neno la Mungu linasema hivi, nakupa muda uweze kufungua ili tuweze kuandamana pamoja. Kuna umuhimu wa kuweza kuwa umebeba Biblia yako, na kama umeibeba unaitumia, na kama hujabeba, hujaneemeshwa kusoma, utaneemeshwa kusoma na uweze kusoma Biblia. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba katika Zaburi 85, Psalms 85 verse 6 to 8, Biblia inasema kwamba je, hutaki kurudi na kutuisha watu wako wakafurahie? Hilo ni swali. Biblia ya Kizungu inasema kwamba will thou not revive us again that your people may rejoice in you? Je, hutaki kurudi na kutuisha watu wako wakufurahie? Hilo ni swali. Mstari wa 7, E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Mstari wa 8, Biblia inasema kwamba na nisikie atakaposema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani, naam, na wataua wake pia, bali wasirudie upumbavu tena. Praise the Lord. Baba, nakushukuru kwa neno lako, mtumishi wako ameniombea, na ninaomba nikanene kadri ya mapenzi yako. Unitumie kuwa chombo, mimi siwezi bila wewe. Unitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Unaweza kaa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe ni revival and restoration, kuishwa na kuweza tena kurejeshwa. Wakati ambapo neno hili limekuwa linapita kila wakati kwa runinga, kila mhubiri anaposimama wanaongea na kusema kwamba it is revival time. Kila mmoja anasema ni wakati wa kuweza kuishwa. Nikawa na muda wa kuweza kumwambia Mungu, ninaomba unisaidie kuweza kuelewa maana, ndiyo naweza kufahamu na tafsiri yangu kupitia kwa diksionaria ya kwamba uvuvio ni nini, lakini nataka unisaidie revival unayotaka ije ni revival ya aina gani? Kwa sababu tunasikia Mungu akinena kupitia kwa watumishi wa namna na walio na tafrija nyingi ama walio na karama za kiwango tofauti, wakisema kwamba oh, Kenya ni taifa ambalo Mungu ameliteua, ni taifa ambalo Mungu ambapo amekanyagisha mguu wake ili revival ianze na watu waanze kuondoka Kenya wakienda katika mataifa mengine, sio kutoka mkoa hadi mkoa, si kutoka kaunti hadi kaunti, lakini kutoka taifa hili hadi kwenye taifa lingine. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno la kweli, na kwa sababu kama ni neno la Mungu ambalo lilisema, sisi ambao tunaotabiriwa maneno haya itabidi tujitayarishe kivipi, ama itabidi tuelewe kwamba uvuvio ni nini. Maandiko yanaposema kwamba eti Bwana, you see, neno hili linafurahisha kwa sababu inasema kwamba si wewe Mungu, je, hutaki kuturudi na kutuisha watu wako wakafurahie? Ni nani huyu ambaye hataki kuweza kurejeshewa hali yake ambayo ilikuwa amepoteza ikawa salama? Na hapa ndipo mwandishi anaandika akizungumzia na kusema kwamba si wewe Mungu utuishe tena, revive us again. Baada ya kutuisha wewe Mungu, sisi tuta Mungu. Ndio kuna revival ya kuweza kuletewa hata mali zilizokuwa zimepotea. Kuna revival hata ya watoto walioonekana kwamba hawafanyi vyema shuleni, wao kuweza kufanya vizuri, lakini kabla waweze kufika hicho kiwango, Mungu anauliza, anasema kwamba si ni wewe utake, si ni wewe upende. Kwa hivyo kuna kipindi cha kutaka na kupenda. Praise the Lord. Ninajua na kufahamu ya kwamba hakuna mtu hataki ufanisi, hakuna mtu hapendi kuendelea, lakini mwenye anayesababisha uendelee ndiye changamoto ya wewe kufuata maagizo yake. Na leo hii kuna umuhimu wa kuweza kubali niweze kupokea my revival. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa maombezi ambayo mtumishi wa Mungu ameniombea nikiwa mahali hapa. And that is what I desire. Hicho ndicho nilichokuwa natamani ya kwamba Bwana univalishe vazi tena mpya. Praise the Lord. Ukivalishwa vazi mpya hautakuwa jinsi ulivyo, lakini vazi mpya ama kuweza kukubaliana na uvuvio kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama. Wakati ambapo fungu la kumi linapoombewa, naanza kuwaza matamshi yanayonenwa kwa ajili ya ile baraka, ama wakati wa sadaka zinazoombewa, naanza kuwaza baraka zinazotangazwa ni nzuri za kufurahia, lakini itakugharimu. Haleluya! Wewe uweze kufanya makusudi ya Mungu. Haleluya! Unasikiaje wakati mtu anaponenewa baraka za fungu na wewe hujatoa? Unasikiaje wewe? Pengine umekula, eh? Na Biblia inasema kwamba unaitwa mwizi, si mwizi, unaitwa mnyang'anyi. Kuna baraka zinaweza nenewa mnyang'anyi kama hizo zilizonenwa. Unasikiaje? Lazima usikie, lazima nisikie ninaugua, kesho mimi nami niombewe. Hiyo ndio inaitwa revival. Haleluya! Mahali ambapo umekosea uweze kutengeneza hiyo barabara. Unapotengeneza ndipo utafurahia revival. Kuna watu wanasema biashara zilianguka, lakini wewe ulikosea njia. Unahitaji revival ya wewe kurudia Mungu ili Mungu akusaidie. Alafu maandiko yanazidi na kusema kwamba mstari wa 8, sijaanza kuingia kwenye vipengele ninazohitaji. Anasema kwamba lakini wewe usiwe mpumbavu tena. Don't be stupid again. Praise the Lord. Unapotendewa muujiza, haleluya. Kuna wale walioponywa 10, hakuna aliye mmoja tu akarudi. Yesu anauliza wengine wako wapi? Kwa hivyo tunaambiwa tusiwe wapumbavu. Baada ya urejesho umekuja, tusiwe wapumbavu wa kusahau. Praise the name of the Lord. Hebu sikiza mpendwa, nataka niendelee katika vipengele vitakavyotusaidia kinachokuwa kizuizi kwa ajili ya revival. Amen. Lazima uelewe na ufahamu revival inatokana na moyo wa mtu. That is where the revival starts. Bwana Yesu asifiwe. Kama utafanya uamuzi na moyo wako, itakuwa ni changamoto kwa wewe kuweza kurejeshewa kilichopotea. So as I was praying na kuuliza Mungu, revival Bwana unasema itatokea na ninataka niwe sehemu ya revival. Bwana akawa ananisaidia kuelewa kwamba Yeremia 17 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema kwamba nani ajuae moyo wa mwanadamu? Ni Mungu mwenyewe aujuae. Lakini mstari wa 9 unasema kwamba moyo wa mwanadamu ni wa kufisha, nani aujuae? Ni Mungu mwenyewe. Mstari wa 10 katika Yeremia hiyo sura ya 17 inasema kwamba Mungu hulipa kila mmoja kadri ya matendo ya moyo wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo hata kama tutaimba revival, nataka iwe, lakini wewe moyo wako haujapata kufanya uamuzi, itakuwa ni vigumu hata kama ahadi zitanenwa.
Ngapi? Kwa hivyo siku ya leo kuna kipindi cha kukabiliana na moyo wako, na moyo wako ndio gharama kubwa. Sehemu kubwa ya gharama ni kukabiliana na moyo wako. Kuna mambo unayoyajua yasiyojulikana na mwanadamu, na wewe unayajua yaliyo katika mapenzi ya Mungu ama hayapo katika mapenzi ya Mungu. Na hata kama watu wanasema na wanasema kwamba tunaombea dada yetu, tunaombea ndugu yetu anapitia katika matatizo na shida, lakini wewe unaelewa ndiwe umesababisha shida, na revival haiwezi kuja. Haleluya! Kwa hivyo moyo ndiyo msingi wa revival. Yes, the heart is the key and the foundation of releasing the revival. Kwa hivyo lazima habari za kukabiliana na moyo iwe ndio jambo la kwanza. Na leo hii kuna umuhimu wa kugharamika. Uelewe kwamba hata kama ni hilo fungu tunalolitoa, tunalitoa kamili ama hatutoi kamili. Wenye kuhesabu fedha watahesabu na kusema kwamba fulani ametoa, mwenye kubariki atabariki. Lakini cha kushangaza ni kwamba moyo wako umedanganya. Na kwa hivyo revival, hata kama itanenewa biashara hiyo iendelee na ifanikiwe, haitaendelea. Hey, Bwana Yesu asifiwe kanisa. Lazima tuelewe kwamba tunapohitaji revival kulingana na Psalms 85 mstari wa 6, Bwana anasema kwamba je, hutaki kurudi na kutuisha watu wako wafurahie? Kila mmoja anataka Mungu atuinue, aturevive, tufurahie. Kama ulikuwa mgonjwa upokee afya. Kama ulikuwa hakuna riziki inayopatikana, riziki ianze kupatikana. Hallelujah. That is what is called revival. Mambo yaliyoonekana kwamba hayafanyi kazi. Positioning yourself and abiding in him. Lazima usimame katika nafasi yako, kwa sababu uliondokea nafasi yako. Hebu nisikize vizuri. Wajua, ukiwa katika position yako, kile chote kinachohitajika unakipokea, lakini wakati umeondokea hiyo position, hakuna revival. Na sasa ndiyo Mungu anasema kwamba turudi katika position yetu. Haleluya! Kama position yako ilikuwa ni mwimbaji, kama position yako ilikuwa mwombezi, kama position yako ilikuwa mhubiri kama mimi, na ukaelewa na ukasikia mwito na ukaondokea mwito, rudi katika position yako. Haleluya! Unaporudi kwa position yako, revival itashuka. Na revival ikianza kushuka, inashika kila upande. Haleluya! Inashika biashara, inashika watoto, inashika familia. Jamii zingine zinaanza kukuwa na changamoto kwa sababu ulitoka kwa nafasi yako na ukaanza kusema huyu mke ni mbaya, huyu mume ni mbaya, watoto hawa ni wabaya, lakini wewe ulitoka kwa nafasi yako. Come back to your position. Praise the Lord. Ninasema kwamba moyo, the heart, lazima moyo ndio msingi. Usijidanganye dada yangu leo, usijidanganye na usidanganye Mungu, na utadanganya shetani, utadanganya watu, lakini hutajidanganya na hutadanganya Mungu na hutadanganya shetani, kwa sababu anaelewa. Kwa hivyo ninapozungumzia na kusema kwamba wakati Mungu anasema kuwa revival inaanza Kenya, lazima tudili na mioyo yetu iwe cha msingi. Kwa hivyo kuna habari za kuelewa kwa nini nilizaliwa mara ya pili. Haleluya! Biblia inasema kwamba katika Wakorintho wa pili 5:17, tazama sasa yamekuwa mapya, ya kale yamepita. Yes, haleluya. Ukizaliwa mara ya pili, ya kale yanaondoka, yanahesabika kuwa mapya. Lakini wakati tunapoendelea na safari, tunarudi kwa mambo.
Kiumbe kipya. Kwa hivyo ninapounganisha haya, ninasema moyo, na moyo unapokuwa umefanya uamuzi kulingana na Wakorintho wa pili 5:17, unasema kwamba sasa umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Bwana asifiwe. So your new life qualifies you for positioning and establishment in the kingdom of God. Hallelujah. Kuwa kiumbe kipya kinakuhakikishia wewe kuwa katika nafasi yako na kuweza kuthibitishwa, yaani kupigiwa muhuri. Hallelujah. You are established katika principles za Mungu, kanuni za Mungu. Umepigwa muhuri na inakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini revival inakosa kuonekana na inakosa kudhihirika? Tunashinda tukilia. Nimesema usisahau habari za moyo. Nataka tuweze kuangalia mambo machache kuhusu breaking barriers for revival, yaani tu vipengele vitakavyotusaidia kukabiliana na kuvunja vizuizi za kuzuia uvuvio. Haleluya. Wajua vipengele ni vingi na vizuizi vinaweza kuwa mingi, lakini ni wewe mwenyewe unayeelewa. Nikichukia dada fulani, nikiweka wivu, nikipiga dada yangu vita, unaelewa hicho ni kizuizi, na unalia unasema unataka revival. Wakati unasema Mungu, si revival ije na ianze na mimi, haitaanza na wewe. Lazima uvunje hizi barriers, lazima uweze kuvunja hii mipaka ambayo imekuwepo. Jina la Bwana lisifiwe. Nataka uelewe one barrier ambaye ni kizuizi cha revival ni roho wa kuwa na spirit ya despair and revenge, roho wa kufa moyo na wa kulipisha kisasi. Hakuna revival itakuja kama utakuwa mtu wa kulipisha kisasi. Hey, praise the name of the Lord. Revival ya ushindi wako iwe ni ile duka, iwe ni hiyo biashara, iwe ni hao watoto, mambo hayaendi sawa, lazima uanze ku break the barrier. Barrier moja ama indicator. Gari huwa ina indicator ya kuonyesha kwamba inaenda kushoto ama inaenda kulia. Sasa indicator moja ya kuonyesha kwamba hakuna revival ni wakati ambapo mtu amekuwa na roho ya kulipisha kisasi na kufa moyo. Kwa hivyo kisasi kinakuja kwa sababu umekufa moyo, hautumaini Mungu tena. So Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Warumi sura ya 12, hebu tusome hapo na ukumbuke hiyo kitabu tumesoma Psalms 85 verse 8 ambapo Mungu anasema atakurudisha, lakini usiwe mpumbavu tena. Yes, usiwe mpumbavu ukitendewa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika Warumi sura ambaye ni ya 12 mstari wa 12 hadi wa 14. Tutasoma kwa sababu ya muda, na ndio nasema kwamba kuna maeneo nasoma na maeneo mengine nayaondokea, lakini naweza kuyatamka. Warumi 12 mstari wa 12, neno linasema kwamba kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu. Kuna mambo hapo matano na sitaweza kuyazungumza yote. Inasema kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu. Mstari wa 13, kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu, katika kukaribishana, kukaribisha wageni mkijitahidi. Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Mstari wa 15, furahini pamoja nao wafurahiao, lieni pamoja nao waliao. Mstari wa 16, Mateso ya mwenye haki ni mengi, verse 19 ya Psalms 34:19 inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humuokoa nayo yote. Haleluya! Ikiwa tunaelewa kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, kwa hivyo yanapokuja tunaelewa hatuko peke yetu. Praise the Lord. Usije ukafikia kiwango cha kufa moyo, kwa sababu kufa moyo ni mshale ambaye adui hutumia wa kukudunga. Akishakudunga unasema hata hiyo maombi nimeomba siku nyingi, nimelilia Mungu, sioni tofauti. Na kwa hivyo badala upokee revival yako, unapokea despair, unapokea kitu cha kufanya ufe moyo. Na revival inamaanisha uweze kurudi katika ile nafasi ambayo ulikuwa umeondokea. Kama ni ugonjwa, upokee afya. Haleluya! Lakini wakati ambapo umesema mimi sitaendelea kuombea hii ndoa, mimi sitaendelea kuombea hii shida, basi sasa shetani amekukamata. Haleluya! Revival ni hiyo ndoa isimame. Revival ni hiyo biashara iendelee. Revival ni huyo mtoto. Haleluya! Lakini badala ya hayo, mshale wa kufa moyo umekupata. Na ndio tunaona mstari wa 12, kwa tumaini ukifurahi, ukisubiri katika dhiki. Haleluya! Bwana asifiwe. Kwa tumaini ukifurahi. Mbona unaambiwa kwa tumaini na kwa dhiki? Mungu anajua kuna shida, Mungu anajua kuna matatizo, lakini utaendelea kumtumainia, na wakati unapomtumainia ndipo revival itarudi ya mambo kuwa salama. Praise the Lord. Lakini usipokuwa na lile tumaini, usipokuwa na roho ya subira, kama vile dada yetu ametoa ushuhuda na akasema amesubiri, ametiwa moyo na mtumishi wa Mungu, akaambiwa ngoja ngoja, tulia, na hatimaye akapokea. Revival ni kwamba alisubiri na akapokea fees katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Tunataka revival baada ya kuwa na roho wa utulivu, baada ya kuwa na roho wa subira, baada ya kuwa na roho wa bidii katika kumtumainia huyu Mungu. Haleluya! Endelea kuwa na bidii katika kumtumainia. Praise the name of the Lord. Na hapo ndipo utarejeshewa kile ambacho kilichoondoka. Biblia inasema kwamba mshale mwingine unayezuia, wajua ukikosa tumaini unaanza kulaumu watu. Isipokuwa ni kina Wanjiru, isipokuwa sijui ni Otieno, isipokuwa sijui hao walinifanya hivi, isipokuwa kama singefutwa kazi, kama singefanywa hivi, mimi singekuwa hivi. Sasa unaanza kulipisha kisasi, na wakati umeanza kulipisha kisasi unaondokea Mungu. Nani analipisha kisasi? Ni Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo siku ya leo, kama unataka revival, unataka Mungu akurudishe katika nafasi ya ufanisi wako, acha kulipisha kisasi, wacha Bwana apigane vita zako.
Amen.
Jehoshaphat alijua siri hii katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Haleluya. Anasema kwamba mstari wa 15, vita sio zangu, vita ni zako Bwana. Haleluya. Kile ambacho unachostahili kufanya, simama tu kwa nafasi yako. Stay in your position and the Lord will establish you. Haleluya. Mungu atakuthibitisha. Haleluya. Ninapenda sana Isaia 54 mstari wa 17. Wakati mwingi tunapenda kutamka huo mstari, unasema kwamba hakuna silaha, na tunaimba wimbo, ni wimbo mzuri na ni wa baraka na unatimia kwa wale wanaamini maandiko haya. Hakuna silaha itakayoinuliwa kinyume chako, hakuna ulimi utakaotamka kinyume chako. Bwana anasema mimi nitahukumu. Lakini unajua kabla Mungu afanye hivyo, mstari wa 14, Mstari wa 14 unasemaje? Hebu acha nikusomee. Hii imekuja tu, acha tuisome. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Isaya 54, haleluya, Isaia sura ya 54 mstari wa 14. Nataka upate hii kwa usawa na kwa umakinifu uweze kuelewa na ufahamu yale Bwana anasema ili revival iweze kurudi. Haleluya. Isaya 54. Haya, Isaya 54 mstari wa 14. Ikiwa umefungua pale sawa. Biblia inasemaje? The Bible says in Isaiah 54 mstari ambao ni wa 14 unasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Mstari wa 15 hautatimia kabla ya mstari wa 14. Umethibitika katika haki. In righteousness shall you be established. Kwa hivyo wakati unapothibitika katika haki, haleluya, vita hazitakuwa zako. Kila ulimi utakapoinuka kinyume chako, Bwana atahukumu. Praise the Lord. Kwa sababu umethibitika katika haki, yaani umeamua kupandwa katika haki. Mateso yake sawa. Kwani maandiko yanasemaje katika kitabu cha Wakorintho? Ati katika hizo shida nitakuwa pamoja nawe. Haleluya. Bado katika Biblia inasema kwamba hakuna majaribu yanayokuja Bwana asiyetenga njia. Isaia naye inasema kwamba katika dhoruba, katika mateso, katika dhiki, katika moto, sitaruhusu ungue, sitakubali uweze kuweza kupata gharika, lakini nitakuokoa kwa sababu umethibitika katika haki. Kwa hivyo kuna ujumbe wa kupata revival. Wacha kulipisha kisasi, wacha kufa moyo, na kufa moyo ndio kunaleta lawama. Mtu anaanza kulaumu watu. Kama si fulani aliniambia nitoke dini yangu niingie dini hii, singekuwa hivi, sijui nini. Hicho kinakuwa kiambaza na kizuizi cha revival. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna kipengele kingine tutaangalia vitatu hivi kisha niweze kutamatisha kwa sababu ya muda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu nataka uelewe, na hii ni hatari mno. Wakati tunaposema kwamba revival, tunataka revival. Revival ni lazima itakuja kwa wale ambao wanaheshimu mamlaka.